السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu Waislamu, ndugu waumini, nakusieni katika jambo la kumwogopa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia huu nikiwa ninahitajika mwanzo kabisa kuipa nafsi yangu juu ya jambo hilo, na jambo hili kwa hakika ni jambo moja ambalo siri baina ya mja na Mola wake. Mara nyingi hupenda kuizungumza habari ambayo ameizungumza Wahab ibn Munabbih, mwanachuoni huyu tabi'iyun jalil, ambaye waliopokea kwake katika wanachuoni Imam Bukhari na Imam Tirmidhi na Imam Muslim, kuonekana kwamba ni mwanachuoni ambaye au ni tabi'iyun jalil ambaye muaminiwa. Kwa hivyo habari ambayo wataisimulia ni habari ya uhakika. Anaeleza kwamba yuko bwana mmoja aliwahi kumwabudia Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, yuko katika ibada, kisha ikaja ikamtokea shida upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akahitaji pahala kuomba, lakini kabla kuomba kwake aliona afanye wasila ambao utakuwa angalau ni sababu ya kukubaliwa maombi yake ambayo ataomba, kama ilivyo katika sheria Mwenyezi Mungu kwamba ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiko hupanda maneno yaliyo mazuri, lakini kwa hakika wal amalu salihu, na matendo yaliyo mema kabisa. Baada ya maneno ambayo ataomba mtu, basi kuwe na kitendo chema ambacho yarfa'uhu, itaweza kunyanyua maneno hayo yakakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi huyu bwana yeye aliona kwamba afunge muda wa miezi miwili na siku 10, kisha baada ya hapo ndo akaomba shida aliyonayo, lakini matokeo yalikuja mabaya, matokeo yalikuja rongi, hakukubaliwa. Lakini alilofanya hakumfikiria Mwenyezi Mungu vibaya, wala hakuona kwamba hapa nimekwisha kabisa kabisa, itabidi niwaone wengine sasa, niwaone wapiga ramli, niwaone watazamia nyota. Hakwenda huko, ila alilofanya ni kwamba aligundua kwamba katika nafsi yake kuna uovu, Na akaiambia nafsi yangu, Bwana wewe ndiye umeleta uovu huu ulisababisha kwamba nsikubaliwe maombi yangu, na laiti ingelikuwa kwako wewe nafsi yangu kuna mambo ya kheri kabisa, ibada hizi zimepita ndipo zimekuwa ni right kabisa kabisa, bila shaka ningelikubaliwa, lakini kutokana na uovu ambao uliokuwa nao sikukubalika. Kwa hivyo hapo hapo akateremka malaika kumjulisha bwana huyu, akamwambia, wewe bwana, kwa hakika katika muda wako uliojifikiria huu ni bora kuliko hata ibada zako ambazo umefanya na zimepita huko nyuma, basi hizo sio bora kuliko hizi dakika mbili tatu ambazo ulizojifikiria kujipekua nafsi yako. Kwa hivyo hii ni nukta ambayo kila mmoja anatakiwa awe nayo, an yuhasiba nafsahu qabla an yuhasab, aihesabu nafsi yake kabla kuhesabiwa yeye kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la takwa kwa hakika ni jambo la siri kabisa baina ya kiumbe na Mola wake. Ni jambo gumu sana, ni jambo la siri kabisa, siri kwa maana siri kubwa. Tayib, tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya fiqhi, tuko katika mlango ambao unazungumzia kugawiwa ngawira, na tutaondokea katika maneno ambayo wayurdahu min alghanimati, na itagawiwa ngawira liman hadarahu, liman hadara, kwa wale ambao watakuwepo pale wanatoa macho, ngawira inagawiwa. Sio vizuri wala haipendezi kabisa kabisa kuona Waislamu wako pale wanaona mambo yanagawiwa, halafu kiongozi asiwe na jicho la huruma kuwagaia wale, sio jambo kabisa kabisa la busara. Wa yu'tharu almuallafina, na pia jambo hilo la ngawira watafadhilisha kidogo zaidi wale ambao kidogo wanavutwa vutwa katika mambo ya Uislamu, wako wageni bado, au kama bado ni Muislamu lakini anatoka katika mikondo ya watu ambao sio watu wazushi, akaja katika upande wa sunna, huyo naye pia vile vile anahitajika kabisa kuthaminiwa, anahitajika zaidi kuboreshwa kabisa, kutukuzwa kabisa, au apende katika jambo lile la sunna. Hayo ndiyo malengo ya sheria. Hata katika upande wa zaka pia Mwenyezi Mungu amewekea fungu almuallafati qulubuhum, wale ambao nyoyo zao zinavutwa kabisa kupendezeshwa katika mambo ya Uislamu, waupende kwa tabia za Kiislamu. Tayib, idha raa in raa fi dhalika, lakini kiongozi atakapoona katika hilo salahan, kuna mafao na mafanikio kwamba hawa tukiwapa hawa basi pana matarajio makubwa, wakaleta nguvu katika Uislamu na akawa na imani ya hali ya juu. Ikiwa kiongozi ataona lakini kuna maslahi, sio amekuja kwamba mtu pale kwamba apewe tu ikisha mambo amekwisha, hapana. Au amekuja tu kwamba pale aombe ngawira hiyo kisha baadaye ende katumie katika mambo ya maovu, hapana. Ikiwa kiongozi ataona kwamba nikimpa huyu kumzuia katika mambo ya maovu, jambo hili itakuwa ni sababu ya kuzuilika katika mambo ya maovu, basi akiona kiongozi kuna maslahi hayo, au akiona kwamba huyu utakapompa hili basi ndo atakuwa na spidi katika mambo ya dini, basi au tutamuweka kabisa katika sehemu hii, pengine ni mwalimu au kitu gani, basi tukiona kwamba huyu tunampa, basi hata darasa zake zitakuwa zinadumu kabisa, basi hilo atakapoona kiongozi hakuna tatizo hilo. Ikiwa akiona kwamba kuna maslahi, kuna faida, kiongozi atatakiwa kufanya hivyo. Wa idha rajaa, na kitakaporudi, ma akhadhahu alkuffaru, kile ambacho amekichukua makafiri, min almuslimina, wamekichukua kwa Uislamu, ikiwa ni ngawira, kama ni mbuzi katika kitu gani, au kama pengine mtumwa wamemchukua, basi kana kitu hicho kitawekwa kabisa limalikihi, kwa yule ambaye alikuwa ni mmiliki wake huko nyuma katika Waislamu, kapokonywa pengine. Basi kimfano labda kama atarudi atapewa mwenyewe kabisa mmiliki wa kitu hicho. Wayahrumu lintifa'u, na itakuwa ni haramu kabisa kabisa watu kunufaika bishaiin, na jambo lolote, min alghanimati, katika mambo ya ngawira, haifai kabisa, itakuwa ni haramu. Kunja miguu, itakuwa ni haramu kabisa kabisa kunufaika, yani mtu kuchukua katika mambo ya ngawira, ipo pale imewekwa, yeye akaanza sasa kutumia ngawira ile, kama ni usafiri, kama ni kitu gani, basi hapo haitostahiki kabisa kunufaika nacho kabla alqismati, kabla ngawira hiyo haijagawiwa, hairuhusiki kabisa kabisa. Pengine mmekwenda pahala vitani, halafu mkapata mafao, ukatoka kinyemela ukaanza kutumia ngawira ile, haitakikani kabisa kabisa, na wala haipendezi kwamba nyinyi mmekwenda kazini mathalan, si vitani, mmeenda kazini na wenzio, mmetoa majasho wote kabisa kabisa, halafu mkapata mafao kule, wewe ukaanza kutumia hili jambo, kwa hakika halipendezi kwenye sheria ya dini, kwa sababu jasho mmetoa nyote. Wala haipendezi kwamba nyinyi mmeenda mavuvini, mmevuta nyavu, we samaki waliopatikana, ukachukua samaki mzuri ukaenda kupeleka kwa mabinti huko, wenzako hawajui hili jambo, kwa hakika halipendezi. Subiri kigaiwe kitu kwanza, kwa sababu kila mmoja na jamaa, kila mmoja ana shida hivyo. Kwa hivyo haitakikani kabisa kabisa ngawira kugawiwa, ngawira kunufaika nayo, illa baada alqismati, isipokuwa baada ya kugawiwa, hapo ndo mtu atanufaika kwa kile chake, jasho lake. Lakini wayahrumu intifa'u, ni haram kabisa kabisa kunufaika bishaiin, kwa chochote, kwa maana chochote, min alghanimati, katika mambo ya ngawira iliyopatikana, kabla alqismati, kabla kugaiwa. Illa at'am, labda kama palipatikana chakula, chakula kama chakula, anaweza mtu kama kashikwa na njaa akaenda akachukua kidogo, lakini sio mnyama wala mtumwa wala kitu gani, wala pengine panga zimepatikana, fedha zimepatikana, halafu mtu akatoka akaenda akachukua tu, hapana. Labda kama chakula anaweza mtu kwenda kuchukua kidogo. Wal uruf, na kinywaji anaweza mtu kwenda kuchukua akanywa, au katika mafao mengine madogo madogo anaweza mtu kwenda kuchukua kwa ajili ya kunufaika nayo, lakini sio tena zile ngawira kubwa kubwa mtu akaweza tena kutumia, hapana kabisa. Wayahrumu, na pia inakuwa ni haramu kabisa kabisa al-ghalul, inakuwa ni haramu kabisa kabisa kufanya khiana. Yani ngawira imewekwa, wewe ukasubiri wenzako wako msikitini kule wamelala, wewe ukatoka kinyemela mnyemela ukaenda ukachukua ngawira ukaificha pahala. Khiana haitakikani kabisa kabisa katika jambo hilo. Waman yaglul, na atakayefanya hivyo, yati bima ghalla yawma alqiyama, atakuja kwa kile ambacho amekifanyia khiana siku ya Kiyama, atakabaswa na Mwenyezi Mungu kupewa adhabu katika jambo hilo. Wa min jumlatil ghanimati, na katika mjumuiko wa ngawira, al-asra ni wale mateka pia. Hii ni katika jumla ya ngawira, si kwamba labda pamepatikana mali tu hivyo, mpaka wale mateka waliopatikana wale ni katika jumla. Sheikh Shaukani anasema ni katika jumla ya ngawira imo ndani ile. Asitoke mtu baada ya kumwona kwamba huyu binti safi akaona mchukua zungumze naye au ni kwake yeye, hapana. Yule ni katika ngawira, asubiriwe kwanza mpaka agawiwe. Kama atapata yeye basi alhamdulillah.
Wayajuzu alqatlu, na pia inafaa kabisa kabisa ngawira hizo zilizopatikana katika mateka inafaa kabisa. Sheikh Shawkani anasema inafaa kuuliwa, lakini Al-Hasan al-Basri anasema hilo jambo kwa hakika kama kwa upande wa mateka haisai kabisa kabisa kuuliwa. Au ile fidau, au kama atakuwa tayari kujikomboa basi atoe kikomboleo pale, aikomboe nafsi yake na jambo lile. Au almannu, au almannu unaweza kumtajia baadhi ya neema kwamba sisi tumewafanyia hichi na hichi na hichi na hichi, unamtajia uleteka kabisa kabisa pale, halafu unamtajia na mambo ya Kiislamu kabisa, anaweza kukubali kusilimu. Al-Imam Al-Qurtubi hapa ameeleza kwamba dhikru neema ala ta'didi lahu, unazitaja zile neema unamtajia yule teka mwenyewe kabisa kabisa, kama atakubali kabisa kusilimu sawa. Na neno hilo katika upande mwingine limeelezwa kwamba kabisa ni tadullu ala inqita'i, linajulisha kukatika kwa jambo, kama pale Mwenyezi Mungu aliposema falahum ajrun ghairu mamnun, wao peponi watakapoingia watakuwa na malipo ambayo si yenye kukatika kabisa kabisa. Kwa hivyo neno hilo unamtajia yule teka baadhi ya neema ambazo zinapatikana katika Uislamu ili kuvutika na mambo ya Kiislamu. Tayeb. Tunakuja mlango mwingine, wayajuzu. Na Sheikh Shawkani anaendelea anasema, na itafaa kabisa, inafaa istirqaqul arabi, kuwafanya au kuwamiliki, kuwatia katika utumwa wa Arabu. Waarabu hawa itakapokuwa wamekwenda kinyume na sheria Mwenyezi Mungu, pakatokea mapambano baina ya Uislamu na makafiri, Maarabu hata kama yuko nani anaweza kuingia katika umiliki. Lakini katika hadithi ambayo amepokea al-Imam Bukhari kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anha, anaeleza kwamba Abu Huraira annahu kana inda Aisha, kulikuwa kwa bibi ya Aisha sabiyat min bani Tamim, huyu alikuwa ni teka kabisa kabisa mwanamke. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia mkewe, atiqiha, mwache huru, usimtie kwenye kitanzi, usimfanye kuwa ni mtumwa huyu, usimmiliki, mwache huru. Fa innaha, kwa sababu mwanamke huyu nachokueleza mke wangu, min waladi Ismaila, ni katika kizazi cha nabii wa Mwenyezi Mungu Ismail, mwache huru. Lakini Sheikh Shawkani hapa anaeleza ya kwamba wayajuzu, inafaa kabisa kabisa istirqaqu al-abdi, kumfanya mtumwa yule maarabu kabisa kabisa, hata kama uko katika kabila la kitukufu mno, lakini itakapokuwa hayuko kwenye sheria ya Kiislamu, aliyepiga vita kabisa, akikamatwa atakuwa ni teka kama wengine. Wa qatlu aljasus, Na kumuua kabisa kabisa yule ambaye ametoka ametumwa na makafiri huko, amekuja hapa kwa ajili ya kupeleleza, kaja kwenye kambi ya Waislamu kabisa, akachunguza habari zinazokwenda, we matokeo yake kaonekanika, kaona basi katafuta, we katiwa mbaroni. Ikafika wakati akakamata huyu, inafaa kabisa kabisa kumuua mpelelezaji, kwa sababu akenda akimwaga siri kule kwamba Waislamu wako pahala fulani na kiwango chao ni kiwango fulani na idadi ya silaha zao ni idadi fulani, na amepanga habari hii na hii na hii na hii, na kama atasema watoke vitani walichokipanga watapita njia kadhaa. Sasa nyinyi hapa mjipange kwa kitu hichi na hichi na hichi, na masaa watakayotoka watatoka time fulani. Basi huyu anastahiki kabisa, kabla kuvuja habari anastahiki kuuliwa. Hakadha. Wa idha aslama alharbiyu, na iwapo atakubali kabisa kusalim amri, kuzipokea sheria za Mwenyezi Mungu, yule mpiga vita kafiri yuko katika maeneo ya Kiislamu, lakini anaupiga vita Uislamu, lakini baada ya kusikiliza habari we za Kiislamu, basi akaja akaona mbora mimi niingie katika Uislamu, kumbe neema yenyewe ndo kama hivi. Kabla alqudwati, kabla kukamata kutia mbaroni, kabla alqudrati alaihi, kabla kumweza kabisa kabisa mtu huyo, basi atakaposilimu uhriza amwaluhu, mali yake itahifadhiwa kabisa kabisa na kupewa mhusika mwenyewe, itawekwa kwanza, italindwa kabisa mali yake, isichafuliwe, isiharibiwe, isichukuliwe. Sababu Uislamu bwana, kwa hakika ni chombo pekee ambacho kinamlinda mtu, damu yake isimwagwe, isiharibiwe, wala hata ile heshima yake isivunjwe kabisa, isiathiriwe kitu Uislamu. Na ndio maana bwana mmoja anasimulia habari ya kwamba mimi bwana, baada ya kuja Nabii Muhammad ndo tumejua neema bwana ya ubinadamu. Mimi hapa nilipo, wakati tuko makafiri, kabla ya kuja Nabii Muhammad hatujapata neema hii, nilikuwa na binti yangu mwenyewe. Mmoja miongoni mwa masiku nikamwambia ahali yangu, mke wangu, ya kwamba mimi nataka umpambe mwari wangu huyu, nataka nikatembee naye kwa mashangazi zake huko. Basi mama mtu kampamba binti yake vizuri sana, kafurahi kabisa, binti kachangamka kwamba leo anatoka na baba yake anakwenda kutembea. Hatoki kabisa kabisa nje, lakini leo alhamdulillah wanakwenda kutembea, kafurahi binti. Lo, hatimaye mzazi anampeleka mwanawe porini, anapita kwenye kisima, mtoto kikiona kisima kashtuka, akaona hapa bila shaka babangu anakwenda kumtumbukiza kwenye kisima. Anasimulia habari hiyo baba mtu, anaeleza kwamba mtoto wangu alipokiona kisima akanifuata akanyenyekea na garagara, mwanangu. Mimi nikaona huruma kabisa kabisa, nsimtumbukize kwenye kisima. Lakini wakati tunarudi sasa, shetani kanivaa akanambia, wewe ushatoka nyumbani mguu mosi mguu pili, ushafika hapa, halafu baadaye mtoto wako unamwachia, huoni kwamba ni aibu hiyo? Hii hali kwa hakika ilikuweko huko zamani kabisa. Wa idha bushira ahaduhum bil untha wa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, anapopewa habari mtu kwamba kazaliwa mtoto wa kike huko nyumbani, basi uso wake pale pale unabadilika, unasawajika, na huku akiwa na huzuni kubwa, akiwa na hasira mtindo mmoja, anajinyonga mtu, na huku anajiuliza ayumsikuhu ala hunin, je, akae naye hivyo hivyo pamoja na kwamba apate udhalili, apate kashfa mitaani, am yadussuhu fi turabi, au aondoe aibu, amzike mtoto akiwa yuko hai kwenye mchanga huko. Mambo yalikuwa hivyo. Basi anaeleza habari ya kwamba mimi baada ya shetani kunishawishi tena, nikarudi kabisa kabisa, nikamkamata binti yangu kwa nguvu, nikamtumbukiza kwenye kisima kabisa kabisa. Anapiga makelele, wewe nakwenda zangu nikiwa najihisi nina fahari, aibu ishaniondokea. Akapiga makelele mtoto mpaka sauti ikamuishia, kafa kisimani. Tulikuwa hivyo sisi, Lakini baada ya kuja Nabii Muhammad ndo tumeijua neema ya kuja kwa Nabii Muhammad kweli kabisa. Mwenyezi Mungu alipompeleka kuwa ni rahmatan lil alamina, ni huruma kwa ulimwengu wote, ni huruma kweli. Basi huruma yake inaonekanika hapa, idha aslama alharbiyu, atakaposilimu mtu ambaye alikuwa mpiga vita kafiri, kabla alqudrati alayhi, kabla kukamatwa bado, akaona mimi bora niingie katika Islam, kasomewa aya, kaona habari za Waislamu, kaona vitendo vyao, basi akaona akubali kusalim amri, kheri ndo hii, uhriza amwaluhu, mali zake zitaheshimiwa kabisa, zitalindwa kabisa, zitahifadhiwa. Hiyo ndo neema ya Uislamu, haitakikani kabisa kabisa mali yake kuchukuliwa. Leo hii Waislamu wanakaa barabarani kabisa kabisa, wanamsubiri mwenye bodaboda, mwenye gari, kama yuko peke yake, saa 4 usiku, saa 6. Wengine wanajifanya wakiwa ni kama wagonjwa kabisa kabisa. Wanakaa watu wawili, mmoja anajijekti kama mgonjwa kabisa, anasimamisha gari, msaidie mgonjwa huyu, nipelekee hospitali, njoo nisaidie kumbeba. Kumbe muongo kabisa, wenzake wako pembeni wanaivamia gari na kumpiga mapanga maskini, wakiwa hawa ni Waislamu na wana majina ya Kiislamu. Kosa lake nini? Kosa lake halipo kabisa kabisa, ile mradi kwa hakika dhulma tupu. Halafu watu wasubiri kwamba Mwenyezi Mungu awatengenezee hali zao, wapi na wapi mambo hayo. Basi ni vita mtindo mmoja, ni haram kabisa kabisa mali ya Muislamu kuchukua, ile kumjeruhi pahala tu, kumchoma kisu tu pahala, kumchura kwenye ukuta, haitakikani kabisa kabisa kwa Waislamu kufanya hivyo. Yanatokea haya kwa sababu wengi katika binadamu waliokuwa majority ya Waislamu, wengi wao hawataki kabisa kabisa kuusoma Uislamu kwa kitako pahala kuusoma kabisa kabisa. Anamsubiri mtu ashajipapatua katika mali zake, anamtazama sasa hivi anapita wapi, anapita pahala fulani, anasubiri kwamba ende akamnyemelea amuue kabisa kabisa. Hata kiomba msaada wapi, watu wamelala, wamefunga milango yao. Hanatokea ni kwa sababu Uislamu hatutaki kuusoma, na ndio maana mtu anakubali kuingia katika nyumba ya watu, kumdhulumu, kufanyaje, kumkata kichwa bila hatia yoyote kwa kitu chake mtu. Asidhani kwamba haya yanapita bure. Kwa hivyo haitakikani kabisa kabisa kwa yule Muislamu kama Muislamu kufanya matokeo kama hayo. Wa idha aslama abdun, na iwapo atasilimu mtumwa kabisa, ayo yuko kwenye kitanzi, mtumishi kamilikiwa mathalan, lakini akajaona kwamba mimi kutokana na hizi tabia za Kiislamu zina mvuto, nimevutika kwa tabia za Kiislamu, likafirin, kwa ukafiri alionao, basi hapo akaona kwamba mimi ni silimu, sara hurran. Angalia sheria ya Kiislamu hapo, anabadilika sasa mtu anabadilika, anatoka katika hali ya utumwa kwa sababu ya kule kusilimu, anakuwa ni mtu muungwana kwa sababu ya kusilimu. Wa al-ardu al-madhnuma, na kuhusu ardhi ambayo labda ndio imepatwa kuwa ni kama ngawira katika mali za makafiri, pengine katika ngawira walizozipata wamepata ardhi watu Waislamu. Amruha, amri na umiliki wa ardhi hiyo, amri yake na komanda zake zitakuwa ila al-imam, kwa kiongozi wa jeshi, ndiye atakayekuwa na mamlaka wa ardhi hizo, anajua wapi pa kuzipeleka, wapi pa kuzifanya. Fayafalu al-aslaha, yeye kiongozi ndo atafanya ambalo lilokuwa bora zaidi, min qismatiha, katika kuigawa ardhi hiyo. Nani katika majeshi wangu ni mpe anastahili kupewa katika ngao, wala asilaumiwe. Mamlaka sheria imempa yeye afanye vile ambavyo anaona kwamba hapa patakuwa na faida, iwapo nitampa fulani hii itakuwa na faida zaidi. Min qismatiha, katika kuigawa ardhi hiyo, au tarkiha, au kuiacha ardhi hiyo ikiwa iko yenyewe kabisa, Mushtarikatan baina alghanaimi, ikashirikishwa hiyo ardhi hiyo ikiwa itashirikiana katika zile ngawira, labda kama pamepatikana ngawira, farasi, ngamia, pamepatikana mali, panga hizo, kukapatikana na ardhi pia, basi itashirikishwa ardhi hiyo kwenye hizi ngawira nyingine. Hapana, au tarkuha au tarkiha, au kiacha ngawira hiyo mushtarikata baina alghanimina, kuiacha iwe ifanye ushirika, inashirikiana kwa wale ambao wenye kuvuna zile ngawira, wenye kupata zile ngawira, au baina jamii almuslimin, au akaiwacha ardhi hiyo kati ya wote katika Waislamu, basi ngawira hiyo ni ya kwao wote katika Waislamu. Hakuvua baadhi ya wale ambao wamekwenda kupigana vita tu, hapana, kaifanya ni ya wote katika Waislamu. Waman amanahu ahadu almuslimina, na yule ambaye atamuaminisha na kumfanya kwamba huu ni mwaminifu mmoja katika Waislamu, basi sara aminan. Kama Muislamu ametoa tangazo kwamba fulani bwana ni muaminiwa, basi huyo atakubalika, lakini Muislamu wenyewe awe sio mdanganyifu kabisa kabisa. Fulani ni namuamini sana huyu, basi sara aminan, huyo atakuwa ni mwenye amani kabisa kabisa. Warasulu, na mtume yeye kalmuamani, kama yeye ndo mwekaji kabisa kwanza, mtulizaji wa amani, mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo kwanza, ndo mwanzo kabisa, ndo chimbuko la kitu kinachoitwa amani. Watajuzu, na pia vile vile itafaa kabisa muhadanatul kuffari, kupatana na makafiri watakapoona kwamba sisi bana hapa tushashindwa, itabidi tupatane bana, tustopishe vita, walau bishartin, hata kama patakuwa kwa masharti fulani, wakisema kwamba sisi tuwekeane mkataba hapa kwanza, vita visitopishwe kwanza kwa kipindi fulani, hilo jambo kwa hakika msiseme hapana, simeanzisha wenyewe, hapana. Hilo jambo litakiwa na nyinyi mtulize kabisa kabisa, na iwapo labda pengine watataka hifadhi kwenu nyinyi, wapeni hifadhi, hata yasma'u kalam Allahi, ile kukaa nao mpaka wasikie maneno ya Mwenyezi Mungu, ile kusikia, pengine mtu bado hajawahi kusikia hata kauli za Allahu azza wa jalla, hajui kabisa kabisa mtume ndio kitu gani. Basi ile kuzunguka na Uislamu akaona mambo ya dini kabisa kabisa, huenda akaja akasilimu, basi inastahiki kabisa kabisa, inafaa kabisa kuweka mapatano baina ya nyinyi na kati ya makafiri, walau bishartin, hata kama kutakuwa kwa masharti fulani, lakini wakubalini kwamba sisi hapa naona mnatutesa sana na hivi na hivi, bora kwanza tufanye kitu fulani, sisi kwanza tutopu kadhaa. Basi hata kama mtawekea masharti, lakini wakubalini. Wa ila ajalin, na masharti hayo au mapatano hayo, hata kama atawekewa muda fulani, aktharuhu 10 sinina, aktharuhu 10 sinina, wingi wa muda huo ni miaka 10. Kama itakuja chini hapo hakuna neno, lakini wingi wa muda huo tena ni miaka 10 basi. Wayajuzu, na pia vile vile inafaa kabisa tabidu almuhadanati, inafaa kabisa kabisa kuyaweka muda mrefu yale mapatano biljizyati, lakini kwa kulipa kodi. Kama atakubali kulipa kodi, Basi yale mapatano wanalipa kodi, lakini mapigano yaondoke kabisa kabisa, mapatano yawepo muda mrefu, basi hilo itafaa kabisa kabisa. Wayumna'u, na watazuiliwa kabisa kabisa, almushrikuna, watazuiliwa washirikina makafiri, wa ahlu dhimmati, washirikina wote kabisa watazuiliwa na wale Mayahudi au na watu wa dini nyingine ambazo si Islam, si za Kiislamu, watu wa mila mengine ambayo si Kiislamu, lakini wakawa wanaishi katika chini ya komanda za Kiislamu. Hawa watazuiliwa kabisa kabisa minasukuni fi jazirati al-Arab, kukaa katika visiwa au bara la Waarabu watazuiliwa kabisa kukaa. Jambo jingine, wayajuzu qitalu albughati, na wayajibu qitalu albughati, na ni lazima kabisa kabisa kuwaua wale majeuri katika viumbe. Bughati albashar, hawa inafaa kabisa kabisa kuwaua, kama hao ambao wanakaa mabarabarani wakasubiri kuwapora watu. Hawa ni wajibu kabisa kabisa, ni lazima kuuliwa, wasiwepo. Innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, Allahu Mola wetu anasema hakika malipo ya wale ambao wanampiga vita Allah na mtume wake, wayasauna fil ardi fasada, wanaona kwenda katika ardhi katika kufanya uharibifu, wanafanya spidi, wanafanya juhudi ya kufanya uharibifu katika ardhi, katika dunia. Malipo yao kabisa, la kwanza, an yuqattalu, wauliwe kabisa kabisa, au yusallabu, au wakamatwe wasulubiwe pahala, au tukhatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, au wakate miguu yao na miguu yao kinyume nyume. Akikota mguu wa kulia anakota mkono wa kushoto, akikota mkono wa kushoto anakota mguu wa kulia, ili mradi wafanye hivyo. Au yunfau min al-ardi, au wafukuze kabisa kabisa nchi, wasiwepo wakafanya uharibifu. Kwa hivyo ni wajibu kabisa kabisa kuuliwa watu wa namna kama hiyo, lakini pakiwa na mamlaka ya Kiislamu, mambo haya si kwamba labda wanakamata raia. Yule kiongozi wa nchi ndiye mwenye mamlaka hayo, zaidi ya mwingine hakuna kabisa kabisa. Si watu wachukue grupu halafu wamkamate mtu amkate kichwa, itakikane kabisa kabisa kujichukulia sheria mikononi mwao. Tayib. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza hilo katika sura Al-Hujurat aya nambari 9, akaeleza ya kwamba wa in taifatani minal mu'minina, iwapo katika makundi mawili yatatokea katika umini, iqtatalu, watapigana vita, gombane, wapigane, fa aslihu bainahuma, wapatanisheni waumini hao. Na aya yametokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Baadhi ya masahaba ilibidi kidogo wagongane katika mambo ya vita. Imam Ali akawa na kundi lake, Muawiya akawa na kundi lake, ili mradi kwa hakika pakawa mambo yamechafuka kabisa kabisa. Lakini baadaye ikapatikana sulhu, watu wakatoa marekebisho, kina Abdullah ibn Abbas, Mama Aisha, mpaka ikapatikana sulhu, amani ikaweza kutulia, Uislamu ukakaa pahala pamoja. Lakini hakika mchafuko ulitokea mkubwa sana kwa fitna za baadhi ya wanafiki katika jambo hilo.
Kwa hivyo iwapo itatokea jambo hilo, waumini wamepigana wao kwa wao, fa aslihu bainahuma, yakagaika makundi mawili, wapatanisheni makundi mawili hayo ya waumini. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, sasa iwapo sulhu tayari ishapitikana, ishatolewa sulhu, lakini kundi moja linasema sisi ndo hapa hapa, hatuwezi kurejea katika msimamo wetu, hatuwezi. Wanatajiwa aya, wanatajiwa maneno ya Mtume, lakini wanaganda katika msimamo wao, sisi haturudi nyuma bana, linalokuwa na liwe hakadha. Basi hapa sheria ikaja, faqatilu allati tabghi. Sasa hapa kinatakiwa kupigwa vita kabisa kabisa kile ambacho kinachupa mpaka, hata tafia ila amri llahi, mpaka kirudi katika kwenye amri ya Mwenyezi Mungu, kwenye sheria, kwenye Uislamu, mpaka itakaporudi kundi hilo, basi naam. Hapa faaujaba subhanahu, tumegundua kwamba na tumeona Mwenyezi Mungu hapa amewajibisha qitala taifati albaghiya, kulipiga vita kundi ambalo linachupa mpaka, hata tarjia ila amri llahi, mpaka lirudi kundi hilo kwenye sheria Mwenyezi Mungu. Wala farqa baina an yakuna albaghiyu min ahadi min almuslimin ala imamihim au ala taifatin minhum, na wala hakuna tofauti hapa kwamba kundi hilo liwe limetoka kwa mmoja katika Waislamu, limetoka kwa kiongozi wao, au pengine limetoka kwenye gurupu la watu la waumini kabisa kabisa. Hilo litatakiwa kupiga vita hata yule nani, hata liwe kiongozi lao wao ni kina nani, ni fulani na fulani, kama ametoka kwenye sheria, huyo atakiwa kupigwa vita mpaka arudi kwenye sheria. Wa hata kwa hivyo wayajibu qitalu albughati, na ni wajibu kabisa kuwapiga vita wale ambao wamechupa mpaka kwenye sheria, ni majeuri, hata yarji'u ila alhaqi, mpaka warudi kwenye ukweli. Wala yuqtalu asiruhum, wala hauliwi kabisa kabisa yule ambaye teka wao katekwa mathalan, hauliwi katika hao. Pengine kundi la majeuri amekamatwa mmoja, hauliwi huyu. Wala yutabau mudabbiruhum, wala hata kiongozi wao hafuate, labda pengine kakimbia kafuatwa, hapana. Wala yujazu ala jarihihim, wala yule ambaye pengine kakutwa na majeraha kabisa kabisa, watu akaona wammalize, hapana, asimalize kabisa kabisa. Wala tughnamu amwaluhum, majeuri hawa si kama wale makafiri, hawa majeuri ngawira zao hazichukuliwi. Faslun, mlango mwingine, wa ta'atu al-aimma, na kuwatii viongozi wawe wa dini au wawe wa nchi, hilo jambo kwa hakika wajibatun, ni jambo la wajibu. Allahu subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mtume wake, wa ulil amri minkum, na watiini kabisa kabisa viongozi wenu. Wataalamu wa dini hapa wamewagawa katika sehemu mbili, ni watawala wa dunia wa nchi na viongozi kabisa katika dini, maulama. Basi kwa hivyo haitakikani kabisa kabisa kutoka katika taa yao, ni wajibu kuwatii viongozi, illa fi ma'siyatin, isipokuwa katika mambo ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika makosa, hapo wewe hutotakiwa kabisa kutii. Wala yajuzu, na wala haifai kabisa kabisa alkhuruju alaihim, kutoka katika taa yao, maqamu as-salata, mazal wao wanaingia misikitini na wanasali kabisa. Haitakikani kabisa kabisa kwa Waislamu kutoka katika taa yao, na huu ndo msingi katika misingi ahli sunnati wal jamaa.
Al-Imam Tahawi anasema ya kwamba wala nara al-khuruja an ta'atihim, na wala sisi hatuoni kabisa kabisa kutoka katika taa yao. Wa nara ta'atahum min ta'ati Allahi wa rasulihi, na sisi tunaona kuwatii wao ni kumtii Allah na mtume wake, hata kama wao watakuwa ni majeuri. Au kama qala rahimahullahu ta'ala. Ukienda katika kitabu Aqidati Tahawiya basi utaenda kuyakutia maneno hayo. Al-Imamu Tahawi ameweka mlango huo, haitakikani kabisa kabisa kutoka katika taa yao. Yani nyinyi mkaunda grupu lenu mkaandamana na watawala wa nchi, hilo jambo kwa hakika halitakikani. Walam yadhharu ma qamu salata, itakapokuwa wao wanadumisha sala, walam yadhharu walam yudhiru, na wala hawakuonyesha kabisa watawala hao kufran bawaha, ukafiri wa wazi. Haitakikani kabisa kabisa Waislamu kutoka katika taa yao, na ukitoka katika taa yao huo ni msimamo mwingine, sasa unakwenda katika upande mwingine wa kikhawariji. Wala yajuzu alkhuruj alaihim, na wala sio wajibu kabisa kabisa, haifai kutoka katika taa yao. Ma aqamu salata, kwa muda ambao wao watasimamisha sala. Walam yudhhiru kufran bawaha, na wala hawakuonyesha ukafiri wa wazi. Hapo haitakikani kwa Waislamu kutoka katika taa yao. Wayajibu sabru ala jawrihim, na hapo ni lazima kabisa kabisa kusubiri juu ya jeuri zao na dhulma zao. Ni wajibu kabisa kwa Waislamu kuvumilia na kusubiri, na sio kwamba tena kupeleka mashtaka, kupeleka lawama na kuwazungumza katika vyombo vya habari, kuwazungumza katika maredio kwamba watawala hawa wanatudhulumu na hivi na hivi, utawala huu sio lazima tuwe na daula ya Kiislamu, lazima tuwe hivi. Ili mradi wako kuna watu wengine fikra zao zikimeganda hapo tu. Ukicheki kwenye mitandao, basi mtu anakuletea habari kama hizo, basi haitakikani kabisa kabisa, hataki kuisoma sheria ya Kiislamu. Na ndio maana unaona mara tuunde magrupu ya kuweza kuandamana na watawala au maandamano, ni jambo ambalo halitakikani kabisa kabisa Waislamu kulifanya kwao. Wabadhlu an-nasihata wabadhlu an-nasihati lahum, na pia inafaa kabisa kabisa kupeleka nasaha kwa viongozi. Imam Ahmadi anasema lau kama ingelikuwa najua maombi yangu, nikiomba maombi fulani nakubaliwa mimi, basi ngeliyageuza maombi hayo kujiombea mimi mwenyewe, nikawaombea viongozi kabisa kabisa, au kuwapa nasaha kwa njia zozote zile. Basi wabadhlu an-nasihati lahum, na kupeleka nasaha, kuwa nasihi kabisa kabisa viongozi. Kiongozi atakapokuwa na nasihi waliokuwa wazuri kabisa kabisa, ndo unamkuta mtawala naye ni mzuri, lakini wale watoaji nasaha wakiwa ni wabaya kabisa, basi hapo na kiongozi atakuwa jeuri, atakuwa mbaya sana. Watu wanapewa kiongozi kwa mujibu wa hali zao walizokuwa nazo. Ilitokea mgongano kidogo wakati wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Alikuwa watu wanamlaumu sana, na Imam Ali alikuwa anamlaumu sana kabisa kabisa kwamba yeye ni mtawala ambaye anafanya dhulma kabisa kabisa, lakini Abu Bakari na nani na nani walikuwa wanafanya vizuri kabisa kabisa. Akawajibu Abu Bakar au Umar alikuwa anatuongoza sisi, tunatambua sheria, lakini nyinyi sasa hivi hamuongozwi na Abu Bakar, mnaongozwa na mimi. Kwa hiyo nyinyi nyoo zenu bado sizo, na ndio maana nikawa hivi mimi mmepewa kiongozi kwa mujibu wa mlivyo. Kwa hivyo haitakikani kabisa kabisa watu kutoka katika utawala, katika taa ya viongozi. Mada hii tutakuja kuirejea insha Allah darasa ijayo.
Kwa leo tuishini hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى